Mwaka wa kilimo 1986-87 uzalishaji ulikuwa tani milioni 6,892,000 ukilinganisha na tani milioni 18,125,000 kwa mwaka wa kilimo 2020-2021. Kwa upande wa lishe, kwa mujibu wa utafiti wa kitaifa afya ya mama na mtoto nchini, udumavu wa watoto wetu ulikuwa ni asilimia 50 mwaka 91-92 na asilimia 34 mwaka 17. Hii ni hatua ambayo bado kazi ya kuhakikisha taasisi ya chakula na lishe inatoa elimu bora ya lishe kwa watoto kwa kipindi chote cha ujauzito hadi miaka 5 ina umuhimu kuendelea kutolewa ili kuhakikisha kiwango hiki cha udumavu kwa watoto kinashuka. Kutokana na maboresho ya huduma za kijamii, umri wa kuishi kwa Mtanzania umeongezeka. Mapinduzi katika sekta ya afya yamechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa wastani wa umri. Wakati tunapata uhuru, umri wa wastani wa kuishi wa Mtanzania ilikuwa ni miaka 37 na sasa ni wastani wa miaka 67. Ndugu wananchi, kutokana na historia yetu katika mapambano ya kupigania uhuru na ukombozi kwa nchi za Afrika na harakati nyingine za kuimarisha haki za binadamu na utu wa mtu, Tanzania imeendelea kuaminika. Nguvu ya kushawishi na sauti yetu imeongezeka kikanda na kimataifa. Tumeshiriki na kushirikishwa katika mijadala ya kikanda na kimataifa, ikiwemo Watanzania kuweza kuongoza taasisi mbalimbali za kimataifa.